Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Ruvuma, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Ruvuma, ndugu Katibu Tawala Mkoa wa Ruvuma, ndugu Mkurugenzi wa Idara ya Habari Maelezo na Msemaji Mkuu wa Serikali, waheshimiwa wakuu wa wilaya za Mkoa wa Ruvuma, ndugu wajumbe wa Kamati ya Usalama ya Mkoa wa Ruvuma, Mstahiki Meya wa Manispaa ya Songea pamoja na waheshimiwa wenye viti wa halmashauri za Mkoa wa Ruvuma, viongozi wa chama na serikali mliopo, ndugu wanahabari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Jina langu naitwa Khalid Abdullahi Khalifa, ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Nyasa. Niungane na wasemaji waliopita katika kuwakaribisha katika mkutano wetu wa kuelezea mafanikio ya utekelezaji wa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu wanahabari, halmashauri ya wilaya ya Nyasa ina ukubwa wa kilomita 6790 za mraba ikiwa na tarafa tatu, kata 20, vijiji 84, vitongoji 421 na shughuli kubwa za wakazi wa halmashauri hii ni kilimo na uvuvi. Halmashauri ina jumla ya wakazi 191,553 kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Halmashauri ya wilaya ya Nyasa pamoja na halmashauri zingine imefanikiwa kutekeleza miradi mingi ambayo inagusa moja kwa moja maisha ya Mtanzania, ikiwa ni sababu ya serikali ambayo imesikia kero za wananchi na sasa imewafikia kutatua kero hizo. Ndugu wanahabari, katika kipindi cha serikali ya awamu ya sita, halmashauri imepokea jumla ya shilingi bilioni 24 milioni 907 412 741 na senti 69 kwa ajili ya miradi mbalimbali ambayo imeelekezwa katika sekta ya elimu, sekta ya afya, sekta ya kilimo, sekta ya mifugo, sekta ya uvuvi, sekta ya uwezeshaji wa wananchi kiuchumi pamoja na sekta ya utawala. Katika sekta ya afya, miradi mikubwa iliyofanyika ni kupitia chanzo cha serikali kuu, ambapo ujenzi wa wodi ya upasuaji pamoja na wodi ya upasuaji ya wanawake na njia za kutembelea, yani walkways, pamoja na chumba cha kuhifadhia maiti umefanyika katika hospitali ya wilaya ikiwa na thamani ya shilingi milioni 800. Lakini pia ujenzi wa kituo cha afya cha Liparamba shilingi milioni 500 na ujenzi wa kituo cha afya cha Kingerikiti kituo kipya shilingi milioni 500. Kupitia chanzo cha fedha za Uviko tumepata ujenzi wa jengo la dharura, yani EMD, huduma za wagonjwa kwa shilingi milioni 300. Serikali imewasikia na serikali imewafikia. Katika sekta ya elimu msingi, chanzo cha fedha ya serikali kuu, halmashauri ya wilaya imefanikiwa kufanya ujenzi wa nyumba nne za walimu ambazo ni mbili ikiwa na inaingiza familia mbili katika shule za msingi Dapori, Mwongozo, Liweta na Mbanga, ambaye thamani yake jumla yake ni shilingi milioni 200. Lakini pia halmashauri imefanya ukarabati mkubwa wa madarasa kwa shule kongwe za Songambele, Liparamba, Kimbango pamoja na Mbaha ikiwa na thamani ya milioni 360. Kupitia chanzo cha fedha ya Boost, halmashauri imefanya ujenzi wa madarasa 20, jengo la utawala moja, matundu ya vyoo pamoja na nyumba za walimu katika shule za msingi Kilosa, shule na Ngombo, Chiwindi, Lumeme na Marudio ikiwa na thamani ya milioni 724 na 200,000. Serikali imewasikia, serikali imewafikia. Katika sekta ya elimu sekondari, kupitia chanzo cha serikali kuu, halmashauri imekamilisha ujenzi wa madarasa 12 ambayo yamejengwa katika shule za sekondari Limbo, Munikambega, Liparamba, Luhangarasi, Kirumba pamoja na Nyasa yenye thamani ya milioni 240. Lakini ukamilishaji wa mabweni mawili katika shule za Limbo na Nyasa yenye thamani ya milioni 80. Ujenzi wa bwalo moja katika shule ya Limbo thamani yake milioni 150. Kupitia chanzo cha SEQUIP, halmashauri imejenga shule mbili mpya za sekondari kata ya Upolo pamoja na kata ya Liwundi. Lakini pia imejenga nyumba mbili za walimu 2 in 1 katika shule ya sekondari Liwundi. Kupitia chanzo cha Uviko, halmashauri imefanya ujenzi wa madarasa 44 katika shule 16 za sekondari yenye thamani ya milioni 880. Kupitia fedha za EP4R, halmashauri imekamilisha ujenzi wa mabweni ya Nyasa na Abakant kwa jumla ya shilingi milioni 258.
Katika sekta ya utawala, halmashauri inaendelea na ujenzi wa jengo la ofisi ya mkurugenzi mtendaji yenye thamani ya bilioni 2 na milioni 37,556,000. Katika sekta ya kilimo na mifugo, halmashauri imewezesha ununuzi wa boti ya doria ya mapambano kwa dhidi ya uvuvi haramu yenye thamani ya shilingi milioni 300. Ndugu wanahabari, sasa nitaeleza mafanikio kwa kupitia takwimu yaliyopatikana katika utekelezaji wa serikali ya awamu ya sita. Katika elimu sekondari, ujenzi wa madarasa umeongezeka ambapo tumeongeza idadi ya madarasa kutoka 196 mpaka 258 na kupunguza msongamano wa wanafunzi madarasani. Lakini pia manunuzi ya viti na meza kutoka viti 7396 mpaka 9876 kuboresha mazingira ya ujifunzaji. Nyumba za walimu zimeongezeka kutoka 62 mpaka 68 kupunguza adha ya walimu kuishi kwenye makazi duni na hivyo kuboresha ari pamoja na morali ya ufundishaji. Lakini ujenzi wa shule mpya kutoka 16 ambapo serikali ya awamu ya sita ilikuwa inaingia madarakani mpaka sasa zimefikia shule 23. Hii imetatua changamoto ya utoro pamoja na kuboresha mazingira ya ufundishaji na ujifunzaji na kupunguza umbali wa kutembea kwa walimu pamoja na wanafunzi. Idadi ya walimu imeongezeka pia kutoka 219 mpaka 258 ambayo ni chachu pia ya ufaulu wa wanafunzi wetu. Idadi ya wanafunzi pia imeongezeka, udahili umeongezeka kutoka 8644 mpaka 9876. Lakini mafanikio mengine ni vishikwambi kama vitendea kazi muhimu kwa walimu vimeongezeka, ambapo wakati awamu ya sita inaanza madarakani hakukuwa hata na kimoja. Sasa hivi tuna vishikwambi 270 katika halmashauri yetu. Katika sekta ya elimu msingi, idadi ya madarasa imeongezeka kutoka 785 mpaka 856 ambapo imepunguza msongamano wa wanafunzi madarasani. Idadi ya madawati imeongezeka kutoka 12421 mpaka 12676 ambayo pia inaongeza uboreshaji wa mazingira. Nyumba za walimu zimeongezeka kutoka 359 mpaka 368 ambapo pia nayo ni chachu ya ufaulu kwa wanafunzi wetu. Ujenzi wa shule mpya pia umeongezeka kutoka 111 mpaka 116, nayo ni sehemu ya kupunguza changamoto ya utoro na idadi ya kilomita ambazo wanafunzi wanatembea kuzifuata hizo shule. Idadi ya walimu pia imeongezeka kutoka 629 mpaka 682, nayo inakwenda kutatua changamoto ya ufaulu ambao umeongezeka kutokana na kuongezeka idadi hiyo ya walimu. Idadi ya matundu ya vyoo pia imeongezeka kutoka 12,150 mpaka 12,525, na hii ni katika jitihada ya kuboresha mazingira ya kujifunzia pamoja na kuepuka magonjwa ya mlipuko. Idadi ya wanafunzi imeongezeka kutoka 45,854 mpaka 46,984, na hii ni changamoto iliyotatuliwa ni ya udahili duni. Ukarabati wa madarasa umeendelea katika shule kongwe ambapo madarasa 16 yamekarabatiwa na kuboresha mazingira ya kujifunzia na ufundishaji. Katika sekta ya afya, jumla ya zahanati zilizokuwepo wakati serikali ya awamu ya sita inaingia madarakani ni 22 na sasa ni 31, 26 zikiwa zinafanya kazi na 5 zipo katika hatua ya ukamilishaji. Hii inakwenda kutatua changamoto ya msingi ya huduma za afya kwa kusogeza huduma hizo karibu na wananchi, ambapo pia walikuwa wakitembea umbali mrefu na kuleta maafa mengi. Changamoto nyingine iliyotatuliwa ni ujenzi wa vituo vya afya ambapo sasa imeongezeka kutoka 3 mpaka 5, ambayo nayo imerahisisha huduma za dharura hasa upasuaji kwa mama wajawazito. Ujenzi wa jengo la huduma za dharura hili halikuwepo kabisa katika halmashauri ya Nyasa na sasa tunalo moja katika hospitali ya wilaya ambayo limejengwa kupitia fedha za Uviko. Lakini pia kuongeza kwa idadi ya magari ya kubeba wagonjwa kutoka gari moja mpaka magari mawili imepunguza vifo vitokanavyo na uzazi na wamama wanafika sasa katika vituo kwa haraka zaidi. Lakini kuongezeka kwa magari kwa ajili ya usimamizi shirikishi katika sekta ya afya kutoka gari moja hadi sasa magari mawili, nayo pia inachangia uboreshaji wa huduma za afya. Huduma za mionzi Halmashauri ya wilaya Nyasa haikuwa na huduma ya mionzi wakati serikali ya awamu ya sita inaingia madarakani, lakini sasa tunayo x-ray machine katika hospitali ya wilaya na huduma hiyo sasa inapatikana wilayani Nyasa na kupunguza watu kuweza kusafiri umbali mrefu kufuata huduma hiyo kwingineko. Huduma za meno pia hazikuwepo, sasa huduma za meno zinapatikana katika hospitali ya wilaya Nyasa. Mapokezi ya fedha za ruzuku za dawa yameongezeka kutoka milioni 288 hadi milioni 602, na hii imerahisisha uongezekaji kutoka asilimia 89 hadi asilimia 96 ya upatikanaji wa dawa. Mapokezi ya fedha za ununuzi wa vifaa tiba yameongezeka katika zahanati hizi mpya ambapo tulipokea shilingi milioni 900 kwa mwaka wa fedha 21/22 na 22/23 shilingi milioni 700 zimepokelewa. Hii inaonyesha ni namna gani ambavyo serikali ya awamu ya sita imejikita katika kuboresha huduma za afya katika halmashauri zetu. Mapokezi ya fedha ya upanuzi wa hospitali ya wilaya katika kipindi cha awamu ya sita, tumepokea fedha kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya hasa wodi ya upasuaji wanawake na wanaume. Ndugu wanahabari, katika sekta ya mifugo ajira za maafisa ugani zimeongezeka kutoka 14 mpaka sasa 19, ambapo inaongeza ufanisi wa utendaji kazi. Lakini ujenzi wa majosho imeongezeka kutoka 12 mpaka majosho 14. Idadi ya mifugo inayoogeshwa pia imeongezeka. Lakini kupitia Wizara ya Kilimo na Mifugo tumeongeza pia idadi ya pikipiki kwa ajili ya maafisa ugani ambazo zinarahisisha wao kuweza kuwafikia wananchi kwa urahisi. Ndugu wanahabari, kwa niaba ya wananchi wa Nyasa sasa naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa namna ya alivyowasikiliza kero za wananchi na kuweza kuongoza serikali yake katika kutatua kero hizo na kuweza kuwafikia wananchi kwa urahisi kabisa. Lakini pia nishukuru pia mawaziri wetu ambao pia kwa namna ya kipekee wamekuwa wakijitoa katika kutatua changamoto za wananchi, mkuu wa mkoa wa Ruvuma, mkuu wa wilaya ya Nyasa pamoja na mbunge wa jimbo la Nyasa, bila kusahau baraza la madiwani pamoja na wananchi wote wa Nyasa, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.